JKU Habari Zanzibar.
Mtazamaji wa JKU Habari TV, tukiwa tupo katika mwendelezo wa vipindi vyetu mbalimbali, na leo hii tupo katika majukumu yetu ya kawaida na tumebahatika kutembelea moja katika maeneo ya Jeshi la Kujenga Uchumi katika kambi ya JKU Mtoni, na leo hapa tupo katika eneo maalum la sheli ya Jeshi la Kujenga Uchumi Zanzibar JKU. Tumeweza kuona Jeshi la Kujenga Uchumi likitafuta mbinu mbadala ya kuona kwamba linaendelea kuzalisha, lakini si hivyo tu, Jeshi la Kujenga Uchumi katika kuona kwamba linaanzisha miradi mbalimbali ili liweze kujiongezea kipato na kuongeza ule mtaji wa Jeshi la Kujenga Uchumi ili kuhakikisha kwamba Jeshi la Kujenga Uchumi linakuwa na mtaji wa kutosha, lakini linazalisha katika kila nyanja. Tukumbuke kwamba Jeshi la Kujenga Uchumi ni miongoni mwa taasisi inayojishughulisha na shughuli mbalimbali zikiwemo za uzalishaji mali. Katika hili Jeshi la Kujenga Uchumi limekuja na wazo la kuanzisha sheli ambayo inatoa huduma kwa wananchi mbalimbali katika muda wa masaa 24. Hii ni kutokana na kwamba Jeshi la Kujenga Uchumi linatekeleza agizo la Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi la kuona kwamba idara maalum za SMZ linaandaa ama linatafuta vyanzo mbalimbali vya upatikanaji wa fedha ili waweze kujikwamua kiuchumi, lakini ili waweze kuwa na fedha za kutosha hasa za kujiendesha na kupunguza idadi kubwa ya matumizi ya fedha. Tumeweza kuona sheli hii ikitumiwa na wananchi mbalimbali wa Zanzibar, lakini si wananchi tu, lakini hata taasisi mbalimbali za serikali. Tumeweza kuona pia mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi akihakikisha kwamba sheli hii inakuwa katika ule ubora unaohitajika, lakini unaoendana na mazingira ya sasa. Tumeweza kuona Jeshi la Kujenga Uchumi bado likipiga hatua katika masuala mbalimbali ya uzalishaji mali, ikiwa hii ni moja ya sehemu ya uzalishaji wa Jeshi la Kujenga Uchumi hapa visiwani Zanzibar.
Kwa jina naitwa Mgeni Hamis Hamadi, ni mfanyakazi wa sheli ya JKU. Tunawakaribisha wateja wetu katika sheli yetu mpya ya JKU. Karibuni. Kuna sehemu nyingi sana, kuna sehemu ya mafuta ya taa, petroli, diesel. Karibuni, mnakaribishwa. Pia tuna huduma za kulaza magari, car wash, market. Karibuni, mnakaribishwa katika sheli yetu mpya ya JKU.
Mtazamaji, tumeweza kumsikia mmoja ya wafanyakazi wa sheli hii akitueleza kwa kina ni namna gani wanaweza kutoa huduma, lakini si huduma tu, huduma iliyo bora. Hapa pia tunaye mmoja ya wateja katika maeneo haya ya sheli ya JKU hapa Mtoni, ataenda kutueleza kwa uchache ni namna gani ameweza kupata huduma katika sheli hii.
Naitwa Mohamed Ameri kwa majina kamili, ni mteja wa sheli ya JKU Mtoni hapa. Tunafurahi kujengewa kituo chetu kipya, kituo pendwa, na tunafurahi kwa kweli kwa sababu huduma ya sheli hii ni nzuri na ina kila sifa. Mbali na changamoto kila sheli nyingine hizo kwamba mafuta sijui na hichi na hichi, lakini na mpaka sasa hivi sheli yetu ni bora, ni nzuri, na pia na washauri pia wateja wengine wao wanakuja sheli yetu ya JKU watie mafuta kwa kituo kizuri kilichokuwepo hapa.